Inanifanya nijisikie raha sana. Imekuwa na inafanya kazi vizuri sana. Yaani najisikia raha sana kwa kweli, kwa sababu nimeiona ilikotokea, na waga nasema kila siku kwa kweli taasisi ni viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya ujumuishi wa kifedha kwa wanawake na Tanzania ambayo iko chini ya Benki Kuu ya Tanzania. Tanzania tumekuwa na changamoto, lakini tumekuwa sana. Kwanza tuna wajasiriamali wengi, lakini vile vile financial inclusion imekuwa. Tuna estimate sasa hivi asilimia 81 ya Watanzania wanajishughulisha kwenye mifumo rasmi ya kifedha, na hii imeongezwa sana na matumizi ya simu za mkononi. Akaunti hizi tunazozitumia kwenye simu za mkononi, mtu anaweza kuwa hana akaunti kwenye benki rasmi, lakini anatumia akaunti ya simu ya mkononi kufanya transaction. Na kwa hiyo tunasema tumekuwa included wengi, na haya ni mafanikio makubwa. Lakini wanawake tulikuwa na gap kuanzia mwaka 2017, wanawake ambao walikuwa wanapata huduma rasmi za kifedha tofauti na wanaume ilikuwa gap la asilimia 10, ambayo ilikuwa ni gap kubwa sana. Lakini kwa study ambayo imefanyika mwaka juzi, lile gap limepungua kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 5. Kwa hiyo ni nzuri kwamba sasa hivi tunazidi kuingia kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Ni muhimu sana kwetu sisi wafanyabiashara wanawake kuwa kwenye mifumo rasmi ya kifedha, kwa sababu tunasema biashara yako haiwezi kukua kama hauko rasmi. Kuwa rasmi kwanza kwenye biashara, lakini vile vile kuwa rasmi kwenye mifumo ya kifedha, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba biashara ni fedha na watu wote tunataka mitaji, na tunapotaka mitaji, mitaji inapatikana kwenye mifumo ambayo iko rasmi. Kwa hiyo unapokuwa uko rasmi rasmi hivi, inakuwa ni rahisi kuweka taarifa zako vizuri za biashara yako na kumbukumbu zako, na kwa hiyo ni rahisi mtu kuangalia historia ya biashara na akaiona ile hadithi ya biashara yako vizuri na akaweza kukusaidia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine ambalo linaonekana kwa wanawake wa Kitanzania ni wachache sana ambao wana akaunti za benki. Wanawake ambao wana akaunti za benki ni wachache, na kwa maana hiyo pia wanaopata mikopo rasmi kwenye benki ni wachache. Kwa hivyo tunatumia nafasi kama hizi, na ninajua baadaye wataalamu wataeleza ripoti ambao wanaitaka kuitoa hapa, ni changamoto gani ambazo tunazo na tufanye nini ili kuondoa ili gap ambalo tunalo. Lakini kitu kingine ambacho kinaonekana kwa wanawake hasa wa vijijini ni kwamba hatuna simu, wana simu za mkononi, lakini simu za mkononi walizonazo ni viswaswadu. Kwa hiyo unapokuwa na simu ya kiswaswadu inakunyima fursa nyingi. Kwa mfano, unataka kufanya biashara kwa kutumia mtandao, huwezi. Unataka kufanya malipo au unataka kufanya transaction, kuna vitu ambavyo sasa hivi vimeanzishwa na serikali. Unataka mkopo, unaambiwa ingia kwenye poto. Unataka kusajili kikundi, unaambiwa uingie kwenye poto. Sasa huwezi kuingia kwenye poto kwa kutumia kiswaswadu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunazo wanawake wa Kitanzania na lazima tuzifanyie kazi kuweza kupunguza haya makali. Lakini tatizo jingine ambalo tumeliona kwa kipindi cha karibuni ni kwamba kwa sababu ya kutokuwa na biashara rasmi kunatufanya pia tusiwe rasmi, kuanzia sisi tunaendesha biashara na hata wale wafanyakazi wetu. Kwa hiyo unakuta in terms of tunasema kwamba biashara zetu ndio ajira zetu. Kwa hiyo inakuwa ajira tunazozifanya hizi zinakuwa haziko rasmi, na kwa hiyo zinatufanya tukose kupata fursa mbalimbali ambazo zinatolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo jingine la wanawake wa Kitanzania ni kukosekana kwa dhamana, especially pale ambapo tunasema kwamba mitaji, tunaweza tukapata dhamana, tunaweza tukapata mikopo kwa kutumia dhamana ya vikundi ambayo ndio haituhitaji tuwe na mali. Lakini pale ambapo unataka kwenda kupata mkopo wa peke yako inakuhitaji uwe na dhamana. Na hii kukosekana kwa dhamana, collateral, ni tatizo kubwa, kwa sababu unakuta wengi hatuna nyumba na wengi bado tuna culture traditionally, labda hauwezi kurithi vizuri nyumbani kwenu ukawa na mali ya peke yako. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo linafanya pia wanawake tunashindwa kuingia kwenye uchumi rasmi wa kifedha. Walisema kwamba watu wa IFC walifanya study yao mwaka 2022 kwamba asilimia 12 tu ya wanawake wa Kitanzania Ndio ambao wanaonekana wana akaunti za benki. Kwa hiyo hili ni tatizo na tunaposema mfumo wa kibenki, yani mfumo jumuishi wa kifedha, hatuna maana tu kuwa na akaunti benki. Tuna maana kwamba uwe na bima, ujishughulishe na biashara zako na mambo yako mengi uyahusishe pia na bima, unaingia kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Lakini vile vile kwa mfano kama unafanya biashara au una wafanyakazi kwenye biashara yako, ukawaingiza kwenye huduma za hifadhi ya jamii. Hifadhi ya jamii pia inasaidia sana kuingiza kwanza kwenye mfumo rasmi wa kifedha, lakini inakusaidia hata wewe mwenyewe. Sisi wote ni mashahidi kwamba unapokuwa una mgonjwa labda nyumbani. Ukiwa na mgonjwa nyumbani, mara nyingine anaweza akakufanya ukashindwa kufanya biashara yako, na anaweza ikakufanya ule mtaji wako utumie kumuuguza mgonjwa. Kwa hiyo masuala ya bima, bima za namna yoyote, bima za biashara lakini na bima ya afya ni muhimu. Na hizi hifadhi za jamii mara nyingine ukiingia pia unaweza ukapata vitu kama bima ya afya. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu sana, na tunasema kwamba wanawake, na labda itakuwa ni kazi ya TWCC kuhakikisha kwamba tuna expose wanawake kwenye hivi vitu. Tuseme uptake ya bima na vile vile uptake ya hifadhi ya jamii kwa wafanya biashara wetu ni ndogo sana, wakati ina faida kubwa sana in the long run kama anapata matatizo huko mbeleni.